Miongoni mwa changamoto za kimapenzi ni kumpenda asiyekupenda. Unaweza ukawa na mali, unaweza ukawa mzuri, unaweza ukawa mwelewa, unaweza ukawa na dini, lakini still a person doesn't love you. Mpaka ikafika pahali ukasema sasa basi, nahitaji kujitoa katika mapenzi haya, nahitaji kukivua kiatu hiki. Lakini ukajikuta unafeli kwa kuingiwa na imani ya iko siku atanipenda. Unaendelea kupoteza muda juu yake, unaendelea kumjali, unaendelea kupambana kwa kuamini hivyo. Muda wote ambao anakuhitaji unakuwepo. Unaweza ukagairisha mpaka mambo yako ya muhimu ili mradi tu uwepo umsaidie kila anachohitaji kumsaidia. Lakini yeye anachukulia kawaida sana, anachukulia kama rafiki. Lakini pia ulishawahi kumweleza hisia zako, lakini anaishia kukunyenganyenga, anaishia kukupiga danadana. Yani no positive response. Tena mara nyingine unaweza kumtext message isijibiwe, ukampigia simu isipokelewe. Ukija kuuliza anakuambia simu ilikuwa chaji au alishika mtu simu yangu. Lakini unakuwa positive, hauulizi zaidi, ukihofia kwamba unaweza ukatolewa nje, lakini pia ukihofia kwamba mwisho wa siku unaweza ukajenga ngome katika moyo wake. Na kama akikupigia, mara nyingi anakupigia kwa shida zake. Akiona huwezi ukasolve shida zake, anaishia kukata simu. Atakwambia kwamba dakika ziliisha. Nyie inauma, inauma vibaya mno. But unakuwa positive, unaamini iko siku utajenga ngome. Waswahili tunasema kisicho riziki hakiliki. Unagaagaa na upwa lakini bado unakula wali mkavu. Sasa nini nataka kukwambia katika video hii? Usifosi. Kwa sababu utapofosi mapenzi, mara nyingi unaishia kupata aibu, unaishia kuwa mdogo, unaishia kuwa kama dampo mbele yake. Lakini pia unaishia kupata maumivu makali ambayo kuyatibu inakuwa ni kazi sana. Sasa kama kawaida, sitokuacha bure. Nini ufanye kujiondosha katika hali hii? Nini ufanye kukivua kiatu hiki? Njia ya kwanza, kubali kwamba mapenzi ni chaguo huru, mapenzi ni zawadi, mapenzi hayalazimishwi. Sio lazima ukimpenda mtu naye akupende back. Sio lazima mtu kama hakupendi akwambie kwamba sikupendi. Kuna wengine wanatumia matendo kuongea ili kuepusha shari, ili kuweza kumaintain mahusiano ya kabla mlokuwa nayo. Kama ni marafiki muendelee kuwa marafiki. Lakini kuna wengine hawazungumzi directly kwa sababu wanahofia huduma fulani hivi zinaweza zikakata, maulaji ulaji. Sasa wewe kama mtu mzima, wewe kama mtu uliyeota nywele kila kona, lazima ujiambie kwamba sio lazima upendwe. Lazima ujiambie kwamba sio sheria kukubaliwa. Lazima ujiambie kwamba mapenzi hayalazimishwi. Hatua ya pili, jitahidi kusonga mbele, na maanisha ku move on, wazungu wanasema. Hapa lazima usiwe muoga wa maumivu, lazima usiwe muoga wa kipindi kigumu utachokipitia, lazima uwe mjeda, uwe mjeshi wa kuvumilia maumivu ya kimapenzi. Lazima ujiunge na watu, uchangie mada, ufurahi, ucheke, ili uweze kurefresh mind yako, ili uweze kuerase memories ambazo ulikuwa nazo kuhusu yule mtu uliyekuwa unampenda lakini yeye hakupendi. Na ikibidi, kaa tulia, tafuta rafiki wa jinsia yake ambaye unahisi ana vigezo vinavyoendana naye, vilivyokufanya wewe uweze kumpenda yeye. Mwisho wa siku uweze kutuliza akili yako pale. Lakini narudia tena, hakikisha unatulia, usije kukurupuka kwamba unamkomoa, kumbe mwisho wa siku unajikomoa. Kiujumla, angalia maisha yako, jipe majukumu yatakayokupeleka mbele kimaisha yako. Njia namba 3, kaa mbali naye, kuanzia simu za kawaida, mitandao ya kijamii na hata mtaani unapoishi. Kama ikibidi, badilisha njia. Tena mara nyingine, kama unafanya naye kazi, badilisha kipengele cha kazi. Unaweza ukahama kazi au ukabadilisha department unayofanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unakutana naye, unapokuwa unaonana naye, moyo wako unakuwa unafiatuka. Mwisho wa siku unatengeneza kitu kinaitwa stress, msongo wa mawazo. Mwisho wa siku huli vizuri, hufurahi, hukai vizuri, hukai kwa amani, na mwisho wa siku ni kukondeana. Sasa kama umevumbuluka, jifunze kukaa mbali naye, na kama utataka kuwa karibu naye, jifunze kumwambia niko busy, jifunze kumwambia sina hela, jifunze kumwambia leo sitokuwepo, na hasa atapokutafuta kwa ajili ya shida zake. Utaponyanyua mikono na kuhitaji kutoka katika hali hii, ahueni utakayoipata ni sawasawa na ahueni utakayoipata utapovua kiatu kilichokubana siku nzima. Ni mimi Mr. Abdunnoor, tukutane katika video ijayo.